Oya. Hapa mtu anapita wapi?
Pita na hapo buda. Usiogope, kuna njia.
We? Uko aje lakini?
Kofiti. Umesema ulikuwa unachukua video?
Nilikuwa natumia hiyo fala.
Huyo cameraman wako manzi asifike huku.
Mm?
Huyo cameraman asifike huku.
Ah, kwa huko nimemwacha pale.
Najua lazima ucheze chini.
Ndakuaje?
Ni aje buda.
Fiti. Aha.
Siku mingi.
Vijana wako walifika, wakanipea mzigo. Mali ilifika fiti. Mara ndio walinipea kambana kako, sasa nikasema nikifika huku ndio nilikuwa nataka huyu jamaa nini. Huyu jamaa anatubeba ujinga sana. Naona tunabebana na yeye ndogo. Sasa nimeamua nimpatie warning.
No.
Nimeamua nimtumie, nichukue video ndio nimtumie. Ah, ni majamaa wako eh?
Hapana.
Si wako.
Ani watu wa mkono tu.
Oh.
Umesema umekaa peke yako?
Niko peke yangu ndio maana kuuliza ama ni majamaa wako.
Oh. Oh.
Aha.
Alafu sasa ulikuwa unasemaje? Ni aje si ulishapata do zako man, ni aje tena umetutafuta?
Kwani hata kama si mtu bado.
Unajua nyi makarao jo. Kuamini inakuwa ngumu sana.
Ah, mimi niko sawa, sina.
Rada yako ni aje?
Niko sawa, sina nini.
Uko on?
Ah, si yuko, niko sawa.
Uko on? Si nilikwambia manze mdosi atakangi msee anakuja kwa territory yake hivi hivi.
Sinaona nimekupigia simu ndio maana.
Hata nashanga ni aje ama vijana walikupeaje namba yangu? Namba yangu jo ipeanangu hiyo ovyo ovyo.
Unajua nilikuwa
Hata wako niuliza.
hata nilikuwa nataka ya dozi ndio walikataa kunipea ya brother.
Aya dosi unatakaje ya dosi? Dosi si mtu kupatikana rahisi, si hata unatambua.
Kuna venye nilikuwa nataka tusaidiane na yeye.
Ayo, si tulishasaidiana. Si alikuambia hiyo shughuli ni ya one time na tumeficha white.
Unajua sasa kesi ya huyo jamaa niliachilia hizo story zao after nimepata hiyo ganji, lakini man hiyo pesa yenu kwani haisaidiangi bana?
Haisaidiangi aje?
Ah,
Kwani sasa hiyo unatuingiza tena aje hapo? Si pesa ulipata, malipo si ulipata?
Imagine hiyo pesa yenu man, nizikaa nilioshwa sijui.
Sasa ka ushaanza kuongea mbaya ajili ya malipo. Sasa tena unataka kuona mdosi tena. Unajua tena kuaminika hapo ni ngori.
Ah, sijakuja na ubaya, si ati nimekaa mkuu.
Pesa ikusaidia aje tena na unatafuta mdosi?
So unajua ndio maana namtafuta.
Kwa mdosi tena unadhani mdosi alikuchezea chini ya maji akakunyang'anya tena do?
Hapana, namtafuta.
Ulipoteza do nini?
Ilifanya hivi. Kuna kadili fulani nilikuwa napiga kagari. Unaona sasa wase unapata ati wanauza magari online. Lakini kama naona ni kama wameniosha juu mpaka wa leo hiyo gari bado haijafika.
Sasa do ikusaidia aje? Si ulinunua gari?
Nimenunua gari na haijafika. Man, na nawapigia tu simu wananiambia tu nigojee nini iko kwa port, iko kwa port.
Kwani wewe na wewe ni mtu mjanja, wewe ni mtu una experience. Tena ni aje unaoshwa do mingi kaa hiyo?
So unajua siwezi sema ati ni kuoshwa juu, lakini ni venye.
Si ati hiyo ni deal ya kwanza umepiga. Hiyo si unaona inaweza kuwa unatudanganya.
Ah, sana naweza wadanganya kwa nini? Unajua
Sasa wewe ni mtu una experience. Zile kazi tumepiga na wewe ni mingi kubwa kubwa, alafu unataka kutudanganya ati ulioshwa. Tunasema do ya mdosi hukusaidia.
man, hiyo ndio ikinisaidia.
Sasa ulikuwa unadai aje?
Nadai kuna venye nataka tusaidiane. Juu ile kesi ya ule jamaa sioni kama niliona kama niliacha. Unajua venye tulienda huko nao ma boys mlitupatia kukorofishana hivi hivi nini, kapiga marive juu kuona mpaka mara ai, ilibidi hapo ilikuwa vita, kaanguka hapo chini nikadungwa, but sasa niko sawa.
Kwani kulichachisha namna gani hivyo? Ndio naona uko na fimbo hapo.
Sasa nimeenda nimeshughulikiwa.
Nashindwa tena ni aje. Sasa usharudi wera.
Ai, narudi wera wapi? Wera nimesimamishwa miezi 3 bana. Nimepewa suspension ya miezi 3.
Hiyo ni ngori aje?
Nimepigwa suspension ya miezi 3 bro.
Sisi tulisikia rumors manze, hata ulikuwa umesimamishwa wera miezi 6.
Ai, nimesimamishwa miezi 3 bro. Nimepigwa nini ya 3 months.
Sasa ulikuwa unataka tusaidiana aje? Unajua wewe una beat around the bush, badala tu uende straight to the point.
Nani yako kafala, unaona? Hapana. Unajua iko hivi, unajua sasa ndio maana unajua siwezi kuja tu direct kama nimekwambia kenye nataka tufanye.
Unajua pia masaa, pia nilikuwa na supervise cargo ingine inafaa iende Vietnam. Sasa unajua pia inafaa uende straight to the point.
Iko hivi. Mimi nimekaa mjuu huyu msee. Huyu msee kuna venye amenicheza mbaya sana. Huyu fala mliniambia niachane na story zake.
Nani huyu jamaa ametesa sana hii area. Unajua alikuwa anaitwa ngaje Senior.
Huyu mwenye mko na bodake huyo. Huyo.
Manze bale Senior ametusumbua sana. Mashimo zetu tunasikia tu ni aje ananusa nusa tu yani. Tunashindwa huyu Senior amejitambua aje sana.
Lakini unajua na nyinyi bado mlikuwa na vijana wake.
Unajua hawezi kuja territory yetu kukunia uexpect tunuse hii harufu. Unajua si ni watu pia tunajitambua kwa hii game. Sisi tulianza juzi. Unajua Senior yeye sana analeta kifua pale kifua haiwezi letwa.
Unajua sasa huyo jamaa nilienda nikamkumsaidia kwa hiyo kutafuta hao mavijana wenye mlikuwa nao.
Unaona?
Sasa unaona sasa hii story yake imefanya mpaka nimepigwa suspension kwa job bana. Alafu huyu msee hakuwa ananilipa. Hata hiyo kazi yote nimefanya huko kwake, hakuwa ananilipa.
Hizo buda.
Nilikuwa na yani namsaidia tu kaa bro. Yani unaona tu venye mtu unaweza pata mtu uko na shida. Unaona juu saa yeye ni karau tu umsaidie tu roho safi unaona eh.
Ati sasa wewe ni karao safi.
Yaani nikaona tu nimsaidie tu man, unaona?
Hapo unanienjoy. Hapo unanienjoy buda.
Nikaona tu nimsaidie tu roho safi bro. Sasa lakini ile usaidizi yake naona itabidi tu anilipe. Juu saizi na struggle. Unaona?
Hadi naona mtu wangu hadi manze pale umetoka unakanika umetoka kwa shimo.
Saizi na struggle unaona eh? Saizi naona sijafanya sitaenda si huko job miezi 3, so unaona siwezi lipwa hizo 3 months.
Juu ni suspension.
Suspension. Sasa kama ni zile do mlituma wale maboys waniwai, ndio hizo tena naona ni kazi naenda kuoshwa. Yaani mimi nasikia, naona kichwa, nasikia kichwa yangu kama inaweza lipuka bro. Kulala silali, sipati usingizi.
Hiyo ni noma, naelewa.
Sina amani, yani sina amani, sina amani kabisa.
Unajua bado ni ngori.
Sina amani bro, sina amani.
Sasa ulikuwa dai tusaidiane aje? Unajua bado hujanijibu.
Mimi sasa siko ubaya na sijakuja na ubaya yote, na mimi nadai tu mnisaidie tu, nataka niwa join.
Tujue inaje, wewe utatusaidia aje sasa?
Mimi nataka niwa join tumalize huyu jamaa.
Oh. Sasa unataka ku revenge.
Yani nataka revenge.
Na si ungeenda kujenga do yako, achana na story mingi.
Nimemtumia, si ndio huyo man nilikuwa nimekuja na huyo cameraman pale ya nini?
Bado haja
Ndio tumpatie, tumtumie video nimpe warning.
uko sure sasa hajai hata baada ya kusikia hiyo story yako hajai kushughulikia hata kitu kidogo.
Anitumie pesa zangu. Hiyo jamaa ni fala.
Na venye mlikuwa mnambele
Unajua ni ile fala inaamkanga tu asubuhi, nimefikiria tu imeenda. Yeye shughuliki na yeye itai kujua. Nimeona mimi tu ndio nilikuwa na mimi, hata mimi ndio mwenyewe ndio mjinga. Juu ya nini? Yeye anakusaidia wakati uko na shida, lakini mimi wakati mimi niko na shida au nisaidii.
Hiyo ni noma.
Unaona? Kama saizi unaona nimepigwa suspension. Ndizo hizo mabills ndai kulipa. Nitalipa na nini?
Ajo unajua sasa uba yenyu pia mnachukuanga.
Ndio hizo mabiz zangu hakuna biz nafanya. Yaani nikaa nimerogwa bro. Sijui, sielewi nini nini man.
Sasa tufanyaje?
Aha, bro mimi nashindwa haraka.
Unajua mdosi naye Bravo na uwezi muona tu hivi hivi.
Biz zangu hazifanyi bro eh. Hakuna kitu yangu saizi ina make. Kama ni hiyo gari nilikuwa ati nime nini na nimelipa do. Hizo tu mliniwahi. Hiyo naona nayo naona naenda kuoshwa.
Sasa wewe ulikuwa unataka ku revenge aje sasa? Unajua lazima tusikie plan yako na pia Bravo manze master si mtu wa kupatikana rahisi hivi. Unajua ni mtu slippery. Pia unajua lazima asafishe rada yake. Kumpata itakuwa ni ngumu. Labda uni convince sana.
Mimi niko hivi, si lazima ati tumeet naye direct.
Unaona eh? Tunaweza bonga, akikubali to meet mimi niko sawa. Unaona? Si ati namlazimisha. Lakini mimi kama atakubali to join hand. Eh? Juu hata yeye si hata yeye huyo jamaa bado amemtendea, si ndio? Si unaona? Si ameingilia biashara zake. Eh?
Na huyo senior pia ni mslippery, tumemsaka sana na tu anatutuli kwa
Mimi sasa hiyo isiwajalishe, hiyo sasa ndio maana nimekaa juu mimi najua territory zake zote.
na si hadi utatugeuka wenye umemgeuka.
Bro, sijamgeuka ati juu nini? Sikiza.
Utatugarantiaje ati utatugeuka? Saka right man wako ndo unataka kugeuka.
Sijamgeuka ati juu. Sikiza, sijamgeuka ati juu ati nilikuwa nataka nimgeuke. Ni yale amenifanyia.
Oh, ni venye amekufanyia.
Unaona eh? Hata sina ati ubaya na yeye hivyo. Unaona? Lakini ile kitu amenifanyia ndio inafanya ni revenge.
To revenge.
Juu siwezi kuwa nimekusaidia hizo miezi zote.
Na si nilisikia,
Itabidi ni pesa lazima atanilipa za hizo miezi zote nimemfanyia kazi.
ina noma. So ulikuwa dai aje? Nikupe link up.
Mimi niko nadai niongee na Bravo mwenyewe one on one kama inaweza wezeka. Lakini kama itawezekana, mimi bado nitaendelea na shughuli zangu, nitajua venye nitajipanga nifanye revenge kivyangu, unaona? But kama anaweza kubali to join hand, ha? Ni sawa, tunamaliza huo jamaa. Najua territory zake zote, mashimo zake zote nazijua.
Wenyewe hapo kuna point juu wenyewe mkono mbili imeshinda moja.
Hakuna mahali anaweza jificha, sijui. Najua territory zake zote. So na tukijoin hand huyu jamaa kumaliza ni teke teke sana.
Pe dakika moja.
Teke teke.
Acha nisikizie master.
Eh? Huyu jamaa kumaliza ni teke. Na kwani na huyu mzee, lakini unaweza ona ni kama nakuuliza maswali mingi sana kuhusiana na huyo dozi wa yu.
Acha tusikizie master. Master ndio kusema.
Inaweza kuwa yani
Tusikie venye master atawika. Akikubali kukusikiza ni sawa, tutapiga shughuli.
sahi, lakini
Lakini lazima utuprove, utatugeuka venye umegeuka huo jamaa.
bro, mimi unajua haja tu yani sasa.
Shiki simu, unajua pia alikuwa busy. Alikuwa area 3, alikuwa to meet na area 1 by the way.
Songe hapa kiasi.
Hey, master shiki simu. Master shiki simu. Ni kama ako busy.
Ah, ni wewe unanipigia ama?
Oh. Ah, si unajua hii namba yako ndio imenini. Ndio ilikuwa last.
Ndio nashindwa nani anapiga.
Acha nipigie master. Ndio nashindwa ni aje master ashiki simu. Kumbe ni namba yako napiga.
Umepiga namba yangu mpaka nashindwa rada.
Shindwa ni aje simu yangu huwa hailengi hivyo. Master Bravo. Master ni aje, uko poa? Unakumbuka ule karao fulani mwenye alitupigia ile shughuli mwenye tuli
Mweka kwa loudspeaker nimsikie hata mimi.
Master. Master.
Oya oya.
Unakumbuka ule karao fulani mwenye alitupigia ile job ya senior?
Oh, hiyo fala inaitwa Charles hiyo.
Ule mwenye tulipea zile madona vijana.
Oh, marada kwa hii.
Sasa amekuja hivi manze, amekuja kututafuta tena hadi nilikuwa nashindwa, tulishamlipa na tena amekuja kututafuta
Anadu nini rima, anadua je rima, ameingia huyo mtaa.
hadi ndo nashindwa, ananiambia sijui alipewa namba yangu na nani.
Alafu ngoja kwanza, nani amemruhusu wale maboys wa kwa barabara rada yao?
Sasa ndo nashangaa, hata ndarudi hivyo niulizie kwanza, lakini hebu sikia hii kitu interesting kwanza.
Hiyo. Ati anadai aje?
Ati alikuwa anadai kuongea na wewe, nikamwambia kukupata ni ngumu sana.
Bro, Blanda hiyo.
Labda nikupigie simu umsikize.
Ai, sasa kuna nini ya maana? Umemcheki kwanza amekaa na kina nani?
Ah, rada safi, nime nini kwanza nimeangalia angalia amekuja tu fiti, ako peke yake.
Umepiga tero.
Eh, lazima.
Raundi na blanda mimi sidai, si unajua eh?
Eh, lazima tusafishe rada.
Alafu
Sasa jua alikuwa anasemaje?
aha.
Ati alikuwa anataka kutujoin atusaidie kumaliza senior. Sasa hata kuna alikuwa ananiambia kuna video alikuwa anachukua,
Ati
kuna video alikuwa anachukua,
anachukuaje video kwa area?
alikuwa hajachukua kwa area, alikuwa anachukua tu place ingine
Aha.
kama message ya kutumia senior huyo fala.
Okay.
Eh, sasa hado ndo amekaa hivi na huyo cameraman. Hey master.
Nakusikia na umemake sure hujafuatwa na mtu.
Ah, rada safi master, si unajua mimi siwezi lalisha.
Anyway, niko curious naweza penda kuona huyo mzee.
Eh, ndo hata ndo nilikuwa naomba ni aje ukaa usikie version yake ya hii story juu anaweza tusaidia.
Ngoja bado kuna maburungu fulani nilikuwa napitisha pitisha hivyo.
Eh,
Ngoja na ile mzigo ya Vietnam bado inaendelea na kutengenezwa.
ndo hata nilikuwa na supervise ziko karibu kumalizika.
Mazee hiyo mzigo sitaki ilale leo, itakuwa usiku.
Eh, tuko mano, ndo hata ndo nilikuwa na supervise, usikuwe na wasiwasi.
Alafu na pia ile trailer ya Likoni eh.
Eh,
Mazee hata zote zitembelee na huko lakini unajua ni aje?
eh,
Niko karibu kufika maeria tu kidogo tu.
sawa basi.
Mashughuli 1 2 1 2 tu napitia pitia hivyo lazima nikague.
Sawa.
In the meantime so keep your fala busy lakini uhakikishe iko legit eh.
Ah, iko legit, nishampima pima nikaona tu kwanza ukaa mtu angalia hali yake. Yeye ni revenge tu anadai. Hey master.
Sawa sawa tu ina few nitajua ni aje.
Sawa basi. Hey manze, usikie una bahati jo. Master jo, kubali kumiti mtu hivyo mara ya kwanza inakuanga ngumu, unajua? Eh, lakini unajua hiyo suggestion yako iko tu sawa. Jo yenyewe sini ametusumbua sana na kuambia.
Hai.
Warehouse yetu ya huko iko
Na nyinyi? Nyinyi na nyinyi kwani mnakuangaje? Kwani mjitambuange?
sasa
Sasa kwani kama mtu kwa kuwasumbua?
hatujitambuange aje na watu kaa nyinyi ndio kwa mnamsaidia.
Allah. Sasa mtu wa kunini?
Eh? Sasa venye ashakutenda ndio kaona ni mtu wa umama. Sasa ndio unatuuliza kaa tujitambuage.
Hai. Kwani mama.
Eh? Eh? Sasa ndio umeona sasa hatujitambuage. Eh? Huyo jamaa alikuwa anatutesa kwa sababu alikuwa na help ya watu kaa nyinyi. Unajua pia yeye ako connected, hatuwezi kataa. Lakini sasa si tuko najiuliza, si hatujaingia kwa biashara zake. Eh? Yeye anaingiza ulafi sana, anataka kuingia kwa territory si yake. Aya, alafu si mtu wa kufanya, si he's not a man of his words. We angalia venye amekufanya.
Sasa ndio nimejanjaruka bro. Nilikuwa fala. Sasa nimejanjaruka.
Mizigo zetu huko kwa port mkaorganize zikashikwa.
Sasa ndio nimejanjaruka bro.
Watu wetu pia.
Nimeona nilikuanga na ujinga. Nimeona nasaidia mtu lakini yaliyopita si ndwele.
Na mimi nilikuwa kuna huo beshi yako fulani nilimwambiaga.
Acha tugange yajayo. Acha tugange yajayo. Acha tugange yajayo. Yaliyopita si ndwele.
Sasa kuna huo beshi yako fulani alikujanga akatufanyianga job. Tuka yeye sijui alitishanga mdosi do ngapi. Lakini hata baadaye nikasikia hiyo do hata ikumsaidia.
Hai.
Alienda kakula na tumalaya huko nikashindwa kwani nyi mtaijijenga siku gani? Lakini iko tu sawa, unajua hizi mambo zufanyika. Sasa ulikuwa unaniambia tulioshwa.
Hiyo naona si uko sure, sikia ndio nakwambia, si uko ni venye mambo yako kajamaa kana inanisumbua bro.
Buda, utalalisha aje? Mtu wangu.
Unaona kama si mambo yako kajamaa, lazima nishughulikie hiyo nini, lakini mambo ya huyo jamaa ifanye nilale, inanisumbua tu.
Lazima revenge.
Ai, lazima. Mambo yako kajamaa yani ka.
Na ni buda ya nani huyo nasikia sijui alishikwa, alikidnapiwa.
Si mko na budake, si mko na budake.
Lakini sasa nikuulize, Sasa ukisharudi job bado utakuwa unatufanyia kazi? Ukisharudi job sasa si
Kwani lazima nirudi? Sasa hiyo job inaweza kaa. Hai.
Wewe hutaki pension.
Kwani lazima nirudi mimi?
Ah.
Hai, inaweza kaa.
Lakini Bravo ako fiti. Si unaona hata mimi nimemshikilia mkono, hawezi kuachilia ukiwa kwa ngori. Hiyo ndio uzuri ya master wetu. Na sasa unajua bado tuna plan ku expand. Unaona? Si
Tena kama tupige busy. Naweza hata piga busy hiyo ujinga yao ni.
sasa bado tuna plan ku expand.
Eh?
Tushapata ma connects zingine huko ng'ambo. Unaona? Na ndio maana nasikia nashuku ndo sini alipata hiyo information. Sasa akaanza kutupiga backyard kwa foundation yetu. Unajua manze hizo area tatu manze ndio manze tulianzanga nazo. Kwanza hiyo area 3 yenye mule hiyo incident ile haikutubamba. Kwanza nakwambia Bravo alikuwa amejaa ngori aje.
Lakini unaona kutoka niondokee kwa hiyo mission sasa hii naona wamelemewa bro. Eh?
Wewe ndio ulikuwa mastermind.
Si wamelemewa? Eh? Si nitoka kwa hiyo mission wamelemewa. Sasa wacha tu wagonge.
Na huyo jamaa wenyewe amejificha, nilisikia sijui alienda wapi, India ama ni wapi, amejificha ama ako tu area.
Nani? Ai. Territory zake zote nazijua. Ni kumkuta mpaka huko.
Hizo kwanza ndo tunataka kuzichukua zote.
Kumkuta mpaka huko.
Zote, pipeline yake yote hizo tunachukua.
Huyo atarudi Ocha bila eni.
Na bado ujue tunataka crew. Tunataka crew. Tunataka crew. Mimi kwanza kuna shughuli ingine hii kwanza tutabonga na wewe siku nyingine. Kuna shughuli ingine mazee ni kuanga nayo, lakini unajua hii nataka niipige chini ya maji. Mdosi asijue. Kuna mali ingine manzee inafaa itoke Jamaica, mali safi. Lakini si line ya mdosi unaona, but nataka nitumie pipeline yake. Nataka mtu akona experience kaa wewe. Sasa hiyo na ile hiyo, lakini tutabonga baadaye. Wewe sasa hii manzee lazima utuprove jo. Si hatutaki matraitors.
Bro, unaona kama kuna wale niliwaangusha.
Ni shughuli nayo ulipiga.
Si niliondokea? Si unaona nilijiondoa? Roho safi.
Lakini usingeenda hata ununue shamba buda. Wewe ulifikiria gari.
Ai. Shamba niko nayo.
Ola wenye ulioshwa.
Siwezi sema nimeoshwa juu sijui, lakini naona ni kama naweza kuwa nimeoshwa.
Aya, hii maisha manze na hii maisha yenye tunaishi hii world yetu.
But hizi do zenyu hizi.
Do zetu zimefanya nini? Unajua kwanza hiyo story usiambie mdosi. Hiyo story usiambie mdosi. Hiyo story usiambie mdosi. Mdosi akikam hivi wewe kanyagia.
Na amekawia. Kwani alikuwa mbali? Alikuwa far?
Si nimekwambia alikuwa area 3, alikuwa anafanya mambo mengine, achukua chukua mastock kiasi. Lakini dakika 5 hivi, dakika 2 najua hata karibu kunipigia.
Oya, amekawia, amekawia.
Juu hata hakuwa mbali sana, najua karibu kunipigia. Hebu acha nimsikize pale amefika.
Si tusonga songa hivyo tukicheki tu ma area ukimpigia.
Buda, tutulie hapa, tutulie hapa.
Sasa anajua mahali yuko ama simtumie location tu once.
Master. Ushafika master ama? Si tuko hapa karibu na entrance. Tufanyaje sasa? Sawa, si tupate hapo dakika 2. Sawa.
Anasema aje?
Kuja hivi. So umesema huko idhaa ya kurudi wera. Unataka tu ukue gaidi kabisa sasa. Unataka tu ukue master, ukue tu kwa crew ya master kabisa.
Siwezi ya hera. Hera nayo.
Mbona nitakuacha na nilisikia ulikuwa karibu kupata promotion.
Wah. Sasa kama hiyo fala imefanya nipigwe suspension, wanadhania nitaisamehea?
Eh, nyewe ni noma. Na bado hajakulipa.
Na bado hakuna kitu ananilipa, amenilipa.
Eh,
Hizo miezi nimekaa kwake miezi 2.
ah, hata ndo ule master.
Hmm? Ako wapi master?
Twende tu.
Tunapatana na master ama ni mimi nataka kumeet Bravo.
Si ndio mimi namwitanga master.
Oh.
Eh, kuna mizigo tulikuwa
Hmm?
nakwambia ndio maana kukuja.
Hmm.
Eh, lakini isifike baadaye tugeuke. Si hatutaki matraitors.
Ah, siwezi. Hmm. Siwezi wageuka, siwezi wageuka. Hii lazima mimi nimekuja kufanya to join hand tufanye revenge. Hmm?
Lakini sasa tukikuhitaji kwa kazi ingine utakuja.
Hiyo tutapanga baadaye. Kwanza tu nini?